Tutalazimika kutanua njia huko.
Sawa. Na kabidhi milioni 2 saizi. Sawa. Hii sio kesho asubuhi, nakabidhi saizi. Lengo kubwa wewe usitoke hapa kama mhandisi, sawa?
Sawa.
Angalia namna gani hiyo milioni 2 ianze kufanya kazi hapa, si ndio?
Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Tunavyoendelea na hayo ambayo tuta kuangalia fedha za dharura. Hii fedha inayohitajika hapa kwa bajeti yao si milioni 6. Kwa tufanye hivyo kwa dharura. Lakini naamini pia kuna hatua za makusudi ambazo zitakiwa zichukuliwe kuhakikisha wananchi hii adha iondokane. Sasa wewe ni mhandisi, wanasema muda mwingine tutumie kidogo tulicho nacho kuondoa adha kwa wananchi. Hapa sasa hapapitiki. Kwa tunaposubiria kumobilize hizo fund ambazo tunadhani zitasaidia pale, kwa hiki kidogo tutakachokuwa kumekipata, uwekeza akili yako kuona namna gani patafanyika hapa paanze kufanya nini? Kupitika, si ndio?
Ndio.
Jambo la pili, tunashauriana namna gani bora tudhibiti haya maji kwa kidogo tulicho
Hivi maji. Nacho.
nacho. Maana muda mwingine wewe kesho hapa kuna matumizi mengine ya nguvu. Mimi nina uhakika hao wananchi kwa adha wanaoipata hawezi kushindwa kuwasaidieni, na lazima tukubaliane.
Hata mafundi utapata humo humo.
Na tulipanga kesho tunafanya mkutano kesho hapa, lakini tunafanya maendeleo.
Mzee wangu, mzee, vijana wetu wa huu mtaa muombe kesho watakapofika. Na nyinyi mmeona, na mimi kama mbunge wenu natamani hii adha tuondokane nayo. Na mmeona changamoto tulionayo kwa sasa ni fedha, si ndio? Hiki kidogo tulichonacho, na mimi ninavyoendelea kuumiza kichwa, vijana wakipatikana hapo wasaidiane na hawa wakifika hapa, maana pia kuna fedha zitahitajika kwa ajili ya kuchimba mitaro na vitu kama hivyo. Tunavyoliangalia namna gani watalipwa, lakini wawepo vijana ambao ni wanufaika na hii barabara, ili tushirikiane tudhibiti hii adha, watu waendelee kuishi vizuri. Ni swala hasa la nyinyi wazee na busara zenu kuongoza, kuzungumza na vijana wenzetu ambao wanazunguka haya maeneo. Na mimi kesho, sio tu wewe peke yako Mbembe na wataalamu, mimi kesho nina safari, nilikuwa na safari ya kwenda Irungu. Kabla sijaenda huko nitapitia hapa, niwepo hapa tuangalie.
Mheshimiwa Mbunge, sisi kwa niaba ya kitongoji ni kushukuru kwa kupata msaada wa milioni 2. Natumaini ni mwanzo mzuri, lakini lengo letu ni kwamba tulitaka kuboresha eneo hili, mawazo yetu, lakini kwa ajili ya mfuko mdogo ambao tulikuwa nao na wananchi, fedha ikafeli. Lakini kwa namna unavyotunga mkono, najua barabara itaimarika hapa, na kama kutakuwa na changamoto nyingine, nafikiri sitakuacha wewe mpaka tuhakikishe tunatoboa njia inapitika na wananchi wangu wanapata barabara nzuri. Kesho tutafanya mkutano, lakini pia tutakuja kwa shughuli ya kufanya maendeleo. Lengo kutanua mfereji wa upande wa pili ili maji yapitike, lakini upande wa pili huku tulitamani na kwenyewe kuwe na mfereji ili maji yetu angalau yasing'ang'ane kwenda na njia moja, yawe na njia mbili. Lakini ikionekana pana uhitaji wa kupata tena kalabati lingine, tutaongeza nguvu nyingine mdomo wa pili pale, ili maji mengi yakienda pale yaweze kupata njia mbili za kutoa maji. Kwa hiyo nakushukuru sana, na kesho karibu sana ili uweze kuongea na wananchi wetu hapa baada ya kufanya mkutano wetu.
Ndio, mzima.
Unasemaje ndugu yangu?
Mwenyekiti mwenzie hajaniona kwamba nimejigonga na jiwe hapa.